Akizungumza kwenye ziara ya shule za msingi na sekondari katika kaunti ya Nakuru, Waziri Magoha alipuuzilia mbali takwimu kuhusu watoto waliotungwa mimba, akidai huenda zimetolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali yanayotafuta ufadhili kutoka nje.
I would like to interrogate the rates of the pregnancies because they look obnoxious. And I'm asking myself as a professor, did these children go and report that they are pregnant? Who is giving us these figures? Because they seem to be definitive figures. Could some NGOs who are keen on pushing sexual education be using these exaggerated numbers?
Hata hivyo, Magoha amesema kuwa wazazi wamewatenga watoto wao na kuwaacha kujifunza mambo kwenye mitandao.
For those who have given birth to female children, I just want to repeat for the upteenth time, it is not the money, but it is the quality time of your life that you spend with that girl, giving her confidence, telling her the body is her own temple, that she's the only one with the power. Not people who tell you they can't sleep. They go to sleep immediately, you're out of sight. There's nobody who will tell you, oh, he can't sleep when he's thinking about you. He wants what is in between your legs.
Wazazi nao wakionekana kuunga mkono usemi huu, wakiwaomba wale walio na watoto wasichana kuzungumza na wanao.
Mimi nalaumu wazazi kwa sababu jukumu la mtoto ni la mzazi kwanza kabla mwalimu. Sasa ni kuonekana walimu wamekuwa kwa jukumu kubwa sana kwa watoto wetu badala ya wazazi. Wazazi tumewachilia watoto hasa wakati wa corona.
As a parent, especially to us ladies, tumeneglect our girls. Utaki kuongea na msichana wako, utaki kujua shida zake yenye anapitia, labda unampea hectic time, anakuwa na kustrain, akistrain anaenda anapata boy ni chali, anampea comfort kwa kifua yake, mara unapata ndio urafiki inaanza na demo, anapata ball.
Huku hayo yakijiri, Waziri Magoha amesema kuwa serikali ingali kubaini bayana ni lini haswa shule na taasisi zitafunguliwa. Amesema kuwa uamuzi huo utaafikiwa kwa kuzingatia maambukizi yatakavyokuwa yakiripotiwa humu nchini.
In order for us to open in September, the government has given a raft of financial support, which I'll read for you at the end. But the Ministry of Health must be satisfied that all the children and the teachers and all staff in schools are going to be safe as we open the schools. It is also our duty as handymen of His Excellency the President, perhaps sometimes to tell him what he does not want to hear. We wouldn't want to guide the President to open schools only to close them a year, I mean a week or two later, like is now happening in Beijing, like has happened in Israel, like has happened in South Korea and many other countries.
Nikiripotia K24 saa 1 kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.